Wote mnafahamu kwamba gesi yetu hapa Tanzania ni gesi nzuri, ina viwango vidogo sana vya uchafuzi wa mazingira, kitaalamu wanaita ni sweet gas. Kwa hiyo kutumia gesi hii kwa ajili ya vyombo vya usafiri kunatuhakikishia kama nchi kwamba tutapunguza kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira na hasa hewa zinazochafua na kuharibu si tu mazingira lakini afya zetu tunaotumia na tusiotumia vyombo hivyo. Kwa hiyo Puma, kitu mnachokifanya ni mchango mkubwa katika azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na choices, wanakuwa na machaguo ya nishati wanayotaka kutumia. Nimefurahia sana mlipozungumza kwamba kituo kingine kinajengwa Morogoro. Kujengwa kwa kituo hicho Morogoro kutasaidia kukamilisha mipango yetu ya muda mwingi, ya muda mrefu ya kuweza kuwa na CNG katika barabara hii kubwa inayounganisha Dar es Salaam na Dodoma. Mpaka sasa hivi, mpaka hivi ninavyozungumza, katika jiji la Dar es Salaam tayari tuna vituo 11 vya kujaza gesi kwenye magari. Tunavyo vituo 11 na vituo hivi vimetawanyika katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Hiyo inatoa nafasi kwa mtu yeyote anayetaka kutumia gesi kwenye gari yake kuweza kuipata gesi katika maeneo ya karibu. Wakati sasa hivi tunazungumza juu ya vituo 11 tulivyo navyo, mpaka kufika mwisho wa mwaka huu, tunatarajia kuwa na jumla ya vituo 18 kutoka 11 tulivyo navyo sasa mwezi wa 9 mpaka kufika mwisho wa Disemba tutakuwa tumefikisha vituo 18 katika maeneo mbalimbali hasa ya jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu hiyo basi, ninataka kutoa wito na kuendelea kuwahamasisha wananchi wa Tanzania, watumiaji wa vyombo vya moto wanaweza sasa kubadilisha vyombo vyao vya moto vikatumia gesi ya CNG au gesi asilia kwa lugha rahisi. Kwa nini? Kwa sababu maeneo ya kujazia gesi yameongezeka sana.
Ni heshima na fahari kubwa kwangu kuwasalimu na kuwakaribisha katika tukio hili la kihistoria la uzinduzi rasmi wa kituo cha kwanza cha huduma za rejareja cha gesi asilia iliyoshindiliwa au kwa lugha nyingine CNG cha Puma Energy Tanzania. Uzinduzi huu si hatua ya kibiashara pekee, bali ni sehemu muhimu ya safari ya Tanzania kuelekea matumizi ya nishati mbadala, nafuu, salama na rahisi kufikia kwa wananchi wetu. Hatua hii ni mwendelezo wa jitihada za kuunga mkono mpango wa serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kupanua matumizi ya nishati mbadala nchini. Kituo kina uwezo wa kuzalisha hadi futi za ujazo milioni 1 kwa siku na kuhudumia magari madogo, malori na bajaji. Miradi hii si ya nishati pekee, ni miradi ya maendeleo, inazalisha ajira, inasaidia biashara ndogo ndogo na kubwa na kuchangia kwa vitendo katika ustawi wa jamii na ukuaji wa uchumi. Dira ya Puma Energy Tanzania ni moja tu, kuziwezesha jamii. Kupitia miradi hii ya CNG, tunashirikiana na serikali katika ajenda ya mageuzi ya nishati, kuimarisha maendeleo na kujenga taifa lenye mustakabali thabiti.
Tumepunguza gharama kubwa sana tofauti na zamani tulivyokuwa tunatumia petroli. Sasa hivi gesi tunaweka kwa bei rahisi na tuna kipato kidogo kimeongezeka, tunatumia umbali mrefu. Kwa hilo tunashukuru Tanzania. Tuzidi kuendelea. Ukiweka ya shilingi 10,000 umejitahidi sana, umepata labda shilingi 25,000, 30,000.
Ila petroli hii hapa no gesi ukiweka shilingi 6,000 una uhakika kupata 30,000 na kuendelea. Kwa hiyo tunashukuru.